Assalamu alaikum, mambo zenu, kwa majina naitwa Rukia Laltia na karibuni sana katika chaneli yangu. Katika video yetu ya leo ningependa kuwafunza jinsi ya kutengeneza uji wa ngano uliokolea nazi, yani mtamu na rahisi mno. Makinika nami hadi tamati. Moja kwa moja katika upishi wetu tutachukua ngano. Hizi ngano nimeziroweka kama masaa 3 mpaka 5, kisha utazitoa maji na kisha utaziweka katika sufuria yako ya kiasi pamoja na maji kiasi. Zifunike, uwache ngano zako zichemke ama zipikike mpaka zilainike. Katika sufuria nyingine utaweka unga wa ngano vijiko 5 vya kula na utaweka na tui jepesi la nazi. Nimeweka vikombe 2 kisha nitaongeza na kikombe nusu baadaye, na nitaweka na iliki kijiko kimoja kidogo pamoja na sukari kikombe kimoja. Unaweza kuongeza ikiwa ni mpenzi wa sukari. Kwa kutumia mchapo ama mwiko utachanganya vizuri mpaka zile mavumba, yani zile vidonge vidogo vidogo vya unga vitoke na mchanganyiko wako kuwa mwepesi kama hivi. Kisha utawacha mchanganyiko wako wa uji upikike mpaka utakapovutana. Katika sufuria yetu ambayo tumeweka ngano, utaangalia kama ngano zako zimeiva. Ikiwa zimeiva, zitoe katika moto na uzitoe maji. Na utaangalia katika sufuria nyingine ambayo tumeweka uji wetu wa ngano, utachukua zile ngano zako na utaweka katika uji, changanya vizuri. Na mwisho kabisa utaweka tui lako zito kikombe 1.5, endelea kuchanganya. Ukifika hatua hapa, utaangalia kama sukari imetosha. Ikiwa haijatosha, unaweza kuongeza sukari na wacha uji wako upikike kwa moto wa chini kwa dakika 5 mpaka 7 mpaka uive vizuri, na uji wetu wa ngano wa nazi uko tayari. Mashallah, mashallah, uji huu ulikuwa umekolea vizuri nazi na umekolea sukari ya kutosha vizuri. Andaa katika vikombe vyako. Najua asili ya watu wa Mombasa ikifika ile saa 10, jamani, tukae na viazi vyetu na uji wetu wa ngano. Jamanini, ni lazima mujaribu hii recipe, na ikiwa mtajaribu hii recipe, please njooni katika comment section ili mupate kunijulisha, na musahau kusubscribe na kunifollow katika social media zangu zote, YouTube, TikTok pamoja na Instagram na Facebook, kote natumia Rukia Laltia. Na kwaherini, bye bye.